Na hilo kabla tuzamie masuala ya kwamba kila Mkenya sharti alipe ushuru limeweza kuzungumziwa. Kuna baadhi wanasema kwamba ni swala la kisiasa, wengine wanasema ndio njia pekee yake ambayo itasaidia serikali kupata hela ya kuhakikisha kwamba miradi yote na mambo yote katika wizara yanasonga mbele. Basi itakuwa kabla tuchangie masuala hayo ya ushuru na tuelekee masuala mengine ya ukame na kadhalika, tupate kauli ya Rais na naibu wake alipokuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho tumekianzisha mapema.
All of us leaders must not engage in the business of dividing the people of Kenya, of bringing confusion, of bringing disunity, of bringing hate and division among us the people of Kenya. It is our collective responsibility as leaders to work for the people of Kenya, irrespective of whether you are in the opposition or in government, because the people of Kenya are one.
Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta, yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee, ati atafutiwe pahali.
Na nafikiri uliweza kusikia kauli hiyo Meshack Odede ya rais, anasema kwamba tusitoe nafasi ya watu kuvuruga amani, kuleta migawanyiko. Huo wakati umepita, akiwa anaamini kwamba ile asasi muhimu ya kisheria ya mahakama ya upeo ilifanya kazi yake, kilichobakia ni tusubiri chaguzi zitakazokuja. Lakini hapa kuna mikutano ambayo inazungumza kwamba sisi ndio tunastahili kuwepo pale. Ni hali ambayo kwa kweli inachanganya, na kila siku kama alivyosema Rioba ni kwamba unaposema kwamba serikali isizungumzie, lakini kinachosema mumo kwa mumo huenda kikapata maana katika siku za usoni. Je, kile ambacho kinafanywa kinatarajiwa kuzalisha kitu gani, wakati mahakama yetu ya upeo zaidi ilikuwa ishaliamua hilo? Akizungumza Peter Mbae kwamba tunasubiri kule Afrika Mashariki tusikie nao watasemaje.
Rashid, wacha nikwambie na niambie Wakenya kwamba rais ambayo tuko nayo sasa hivi William Ruto amekomaa kweli kweli kisiasa. Ako na advantage mbele ya wale wengine ako nao katika mrengo wake, kwa sababu aliweza kusomea pale karibu na Moi, akawa karibu na Raila, akawa karibu na Kibaki na akawa bado karibu na Uhuru. So ako na advantage kubwa sana kwa mambo ya kuelewa siasa ambazo zinaendelea. Na ukweli ni kwamba anacheza karata, na ni kama ile karata wanacheza pale pengine Afrika Kusini, ambayo unaweka wengine wanakaa pale, kazi yao ni kujibu wale wengine na wanasema yale ambayo wewe hauwezi sema kwa sababu wewe ni rais. Watu lazima waone kwamba wewe ni rais, umeheshimika na kuna mambo ambayo hauwezi ukalitaja. So unaweka wale wengine karibu ambao watu wamezoea kwamba unaona naibu wake anapoongea, anaongea yale yale rais anasema hapo, mtu asiongee. Rais anaamka pale anasema kwamba viongozi wote, hakuna mtu anafaa kutenganisha wananchi, kuleta division na mambo kama hayo. Na naibu wake sasa hivi ameongea hapo hapo akisema kwamba baba yake alisumbua nani?
Lakini yeye
Kenyatta, na yeye akasumbua Moi. Anajaribu kumaanisha nini? Kwamba ni wasumbufu wale, ya, sisi wazuri, wale wabaya. So rais anacheza karata, anacheza siasa. Na hapo ndio tutaelekea, kwa sababu wakishaongea hivyo hauwezi ukatarajia kwamba opposition quote and quote watanyamaza wasiseme jambo lolote na wasijaribu kujitetea mbele ya wananchi. Na siasa ni siasa. Watakapoenda election 2027 kila mmoja wao atataka kura nyingi, na utapata aje kura nyingi usiposema ukweli wako? Rais William Ruto alipewa nafasi kama hiyo na Uhuru. Uhuru aliposema yeye hataongea, alienda akachochea wananchi katika Mount Kenya, akawaambia mambo mengi na wakaamini. So hapa hivi unaposema wewe usiongee, wacha wale waongee, unajitupa.
Mesha, kuna swali moja ameweza kuzungumza. Umesema kwamba ni kama unasema lazima upinzani itaweza kuendeleza siasa. Tukatai siasa, lazima siasa ndio maisha yetu. Lakini siasa ambayo ina faida gani?
Yes, siasa,
Siasa ambayo ina athari gani? Nafikiri kwamba hayo ndio maswali ambayo tunataka tuyazungumze kwa pande zote mbili.
yeah. Yes.
Ule wanachama tuweke kando, tuzungumze, je, hii siasa inaendelea kwa hivi sasa kusudio lake ni gani?
Wacha niseme mawili tu. Siasa ambayo upinzani wanacheza Ni siasa ambayo ina faida kwa mambo mawili. Wakati Raila ameenda Kamkunji, kuna mambo mawili ameongea, lakini serikali wamekataa kusikiliza hizo, wanaendelea na theory yao ambayo waligundua, walibuni pale wakisema Raila anataka handshake. Raila mwenyewe amesema hataki handshake, but serikali wana insist kwamba Raila anataka handshake. Raila ameongea kuhusu hii mambo ya kuunda tume ya IEBC isiwe ya mtu mmoja ama mrengo mmoja. Mbona hawajaongea kuhusu hiyo? Wakati serikali wamepata nafasi ya kuongea na Wakenya, hawajajibu Raila kwenye hili jambo la kuunda IEBC, tume ya IEBC ambayo inaonekana wako peke yao kwa kona moja na wanataka kujiundia wao wenyewe. Raila akaongea mambo ya taxes. Wakati Raila amesema Wakenya wana uzito sana kwa mambo ya taxes, wewe na mimi na hawa mandugu zangu tunajua yale ambayo iko mbele yetu kulingana na mambo kama tariffs za stima na vitu kama hayo. Wakati serikali wanapata nafasi ya kujibu Raila, hawaongei kuhusu jinsi ambavyo watarudisha taxes chini kwa wananchi wa kawaida kulingana na mambo ya tariff za stima na mambo kama hiyo. Instead wanasema nini? Wanaenda kusema kwamba kuna watu hawalipi tax na kuna watu walikuwa uongozini wakaji-exempt kulipa tax. Hiyo ndiyo jambo Raila aliongea? No. Raila alisema hawa wananchi wako hapa, wakati ule Uhuru alikuwa kwenye uongozi walikuwa wanatumia 1000 kupata 63 units, units 63. Wakati huu wa Kenya Kwanza ambao waliingia ushukani wakisema wao ndio wanajali wananchi wa chini kabisa, sasa 1000 shillings inawapatia 37 units. Ni ukweli kwamba wanajali wananchi ama hawajali? Wakati wanapata nafasi ya kujibu hiyo, wanakuja kutuambia wale hawalipi, ule hataki kulipa tax, ndio sababu anapeana pesa hizi rally ziweze kuendelea. Hiyo ni ukweli.
Na Peter, na kuna swala moja kulizungumzia hapo. Nafikiri kwamba kuhusiana na masuala ya IEBC, kama nakumbuka zaidi kwamba ule mswada ulikuwa umeweza kuletwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichung'wah, uliopelekwa katika mabunge yetu uliweza kukumbatiwa na pande zote mbili, wakasema kwamba ule msuko ambao utakuwa unachagua jopo watu waliweza kuafiki. Na kama pia hayo masuala ya ushuru yapo na kuna masuala ambayo unayazungumzia Meshack Odede, Peter Mbae, sasa nadhani ingekuwa jambo la busara kutumia viongozi wetu katika mabunge yetu ya kitaifa na Senate ili kuhakikisha kwamba yale ambayo Bwana Raila Odinga ako nayo, wale viongozi ambao wako chini ya mwamvuli wa Azimio wanapigania yapatikane kwa mujibu wa kisheria.
Ametaja, na ni kweli ametaja mambo mawili. Ya kwanza akasema ni kwamba jambo la IEBC haliongelelewi. Ile mimi najua ni kwamba kulingana na mujibu wa sheria, wakati tu mwaka uliopita, ile jopo ambayo ilikuwa iteue makamishna ilikuwa na wabunge wanne, wale wa nje walikuwa watatu. Vile serikali hii imefanya ni kuhakikisha kwamba wabunge wasikuwe wengi kwa ile jopo, ikareduce kutoka wanne na wakakuja wawili, na wale wanne ambao walikuwa wakati ule mwingine ndio wale walileta wale Cherera 4, kwa sababu wabunge walikuwa wengi, wakakuwa na uzito mwingi, wakachukua wale wanne. Sasa serikali ikasema, rais akasema hapana, tukue fair, tusikuje tulundukize ile jopo wanasiasa. Wakatolewa kutoka wanne wakakuwa wawili, wakawekwa mtu wa Public Service Commission na mashirika zingine ya serikali. Wabunge wote wa ODM, wote wa upinzani walikuwa bunge. Lazima tutii ile mashirika ama zile kazi tumepatia taasisi fulani. Wabunge wote, kiongozi wa Wiper, kiongozi wa NARC, kiongozi wa ODM alikuwa na uwezo wa kwenda kushurutisha ama kuongea na wabunge wake wasukume ile. Kwa hivyo jambo la IEBC si jambo la kuongea kwa mazishi na kwa public rally, ni jambo ambalo linaendelea. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa na shida, ni sheria ambayo imepitishwa kwa bunge, wabunge wote wangekuwa wameifanyia. Ya pili, mimi kusikia kwangu mambo ya ushuru, nimesikia rais kutoka siku ya kwanza akisema ninawaomba ya kwamba tulipe ushuru ndio instead ya tukope pesa kutoka China ambao ni watu wamesave, tunalipa riba ya juu, hebu sisi wenyewe tulipe ushuru wetu na tujipange, tukae kiasi na mipango yetu tuendelee mbele. Hiyo ndio mambo mimi nimesikia. Ya pili nimesikia ni kwamba hatusemi tunaongeza ushuru, lakini wale ambao huwa hawalipi ushuru wakilipa, watu wadogodogo, watu wakubwa wakubwa wote walipe. Hiyo ndio mambo mimi nimesikia. Kwa hivyo hiyo mambo kila wakati kila mambo ya Kenya Power tunajua, na ni vizuri ameuliza Rashid ya kwamba katika Katika serikali iliyoko kuna watu walijiingiza katika deal, wao ndio walinunua stima kwa bei ya juu, wanauzia Kenya Power.
Ya Kenya Power.
Hiyo ndio jambo serikali ya leo inajaribu kutatua, ndio bei ya stima iende chini. Ni mambo ambayo serikali ya saa hii inajaribu kutatua. Kwa hivyo ningependa niseme tu kwa mtazamo mmoja kwamba kwa haraka kidogo ya kwamba ni ukweli Raila anasema hataki handshake, lakini jambo mambo ingine si ya kuambiwa, unajionea kuanzia 97 02 2017, unaona hapa mwelekeo ndio huu, si lazima aseme.
Twende tuelekee Eldoret.
Mwanasiasa atasema hataki, lakini anataka.
Shikilia, tuelekee kwake John Wanyama maeneo ya Eldoret kule Uasin Gishu.
Hivyo ndivyo tunajionea ambayo mnafanya.
Tutakuja kwako Mesha Kodede na wengine pia waweze kuchangia, lakini tusikie wananchi wa Uasin Gishu wanasemaje. Sauti iko shwari. John Wanyama, usukani ni wako.
Naam, asante sana Rashid, tumerejea hewani. Sheikh, ulikuwa bado unaendelea na mazungumzo, tafadhali endelea.
Wacha nianze kusema la ukweli, malumbano haya tunayoshuhudia ni malumbano ambayo hayana natija, bali ni kumwangamiza Wanjiku aliyetarajia kupata maendeleo baada ya kupiga kura. Lakini shida ya Kenya, system yetu ni mbovu. System uchaguzi ukisha tu, mwenye kushinda akishika Biblia anaangalia uchaguzi unaofuatia, na mwenye kushindwa ni hivyo hivyo. Ombi letu ni ya kwa kuwa yule mwenye kuwa mamlakani awajibike kutekeleza zile ahadi ambazo amewaahidi wa Kenya ili Wakenya wafaidike na uongozi wake, na yule mpinzani awe atarakibisha yule aliyokuwa mamlakani kwa njia, kwa faida ya Wanjiku. Lao malumbano haya yatakuwa yanaendelea, itatutoa katika mfumo mzuri wa kuisimamia taifa letu. Mambo muhimu yanatekana yaangaziwe, hayatoangaziwa na yale mambo mabaya yanaweza penya. Angalia kwa wakati huu, wakati tunalumbana, watu nchi za nje wanataka kutuletea maadili mabaya ya kuhalalisha jinsia moja, mke na mke waoane, mume na mume waoane. Lao tutayanyamazia haya, nchi itaangamia, yule mtawala na mtawaliwa kama Sodoma na Gomora. Kwa hivyo mambo kama haya ningelitaka viongozi wetu waelewe wao ni masuhulia mbele ya Mungu na lazima watekeleze masuhulia haya kwa kumfaidisha mwananchi aliyewachagua. Isiwe kila siku ni kutukanana na kulumbana na kusukumana na kurushiana mawe.
Naam, asante sana ndugu yangu.
Yangu ninasema tumekuwa kama Wakenya na tabia mbaya sana ambayo baada ya kura tu tunaanza kuanza mambo ya siasa. Tulipiga kura na tumepatia kiongozi wetu nafasi ya kuongoza. So tunataka tuulize wale watu ambao wako kwa upinzani wawache mambo ya maandamano ama ya kuita tu mikutano za siasa. Tunataka tuone kazi ikifanyika. Na vile vile ukijaribu kuona yale chanzo yote katika hii malumbano ni kwamba ni mambo ya ushuru. Ili sisi wenyewe tujitegemee, lazima kila mtu alipe ile ushuru na kila mtu hawajibike. Ndio manufaa zote ya serikali itatufikia sisi kama Wakenya.
Naam, ndugu yangu njoo hapo ukimalizia tu kwa sekunde mbili hivi.
Asante sana.
Unaitwa nani? Maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Robert. Maoni yangu ni kwamba nataka serikali pia aone maneno ya upinzani, kwa sababu hii keki ni kama mtu akishinda uchaguzi ni keki inakuwa ni ya mtu mmoja. Nataka pia serikali aone mahali ambao wataweka hawa watu wa upinzani, ndio sisi pia tupate ile ahadi ambao serikali alituahidi. Na asante.
Naam, asante sana. Pengine Rashid, mama yako hapa anasema nitakuwa napendelea sana wanaume. Unaitwa nani mama? Maoni yako ni yapi kuona viongozi vile wanalumbana? Unawaambia nini?
Kwa majina naitwa Salina Chamtai Tanui. Kwa mambo ya uongozi, sisi kama raia tunataka uongozi tutimiziwe ahadi ile tulipewa. Maneno ya malumbano hatutaki, kwa vile hiyo inaleta maendeleo nyuma. Maneno ya upinzani, nyinyi mufanye kazi yenu, alafu tuache uongozi ifanye kazi yao, ili saa hii maendeleo imerudi chini. Tunataka maendeleo tuendelee na tutimiziwe ahadi tuliyopewa.
Asante sana. Na mtazamaji, vile umeweza kusikia kutoka maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wanasema kwamba wao hawataki malumbano, wanataka uongozi ambaye rais aliye uongozini ama serikali ya sasa iendelee kujukumika kuhakikisha kwamba wanawapa Wakenya ahadi Toa na pia upande wa upinzani pia wao waweze kukosoa serikali kwa njia inayofaa. Kutoka kwangu sina la ziada, tuelekee kule Trans Nzoia. Collins Shitiabai, kama unanipata, tufahamishe wakazi wa Trans Nzoia wana yapi ya kusema kuhusiana na mada ya leo.
John Wanyama, kama ilivyo kule kaunti ya Uasin Gishu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni malumbano ambaye haijawakera tu wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba huenda malumbano hayo yakawafanya viongozi wakakosa kutekeleza ile wajibu ambao walichaguliwa kutekeleza na wananchi kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita. Na pia kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Bonde la Ufa ambao wanahisi kuwa ni lazima serikali iliyopo mamlakani ipatiwe fursa ya kutekeleza wajibu wao, na pia wale wa upinzani waweze kuikosoa serikali kupitia njia mwafaka. Na mapema tulikuwa tumeungana na baadhi ya viongozi ambao wameandaa misururu ya mikutano katika eneo hili la Bonde la Ufa, haswa tulizuru katika kaunti ya Pokot Magharibi, na pia kiongozi wa chama cha Kenya Union Party John Lonyangapuo alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na malumbano ambayo yanashuhudiwa katika taifa hili.
Na kama Dr. Ruto ameshindana na ndugu yake mkubwa Raila, naye ameonekana ni mshindi, hata kama ameshinda na mtu mmoja, kama vile nilishinda na watu yenye chai cha kawa na Kachapin, na siku complain. Tupeane heshima kwa uongozi. So hii nchi inatakana itulie kwa amani, itulie, tuongozwe. Then sisi wenye tuko nje, give these guys opportunity, tuwaombee, tukutane kwa debe huko mbele kama bado unataka. So naona niombe watu ya West Pokot, nisisikie sauti ikitusi president hapa, hata ikitusi governor.
Hayo ni baadhi ya semi kutoka kiongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, lakini hapa niko na baadhi ya wananchi katika eneo hili. Je, hii malumbano inaweza kufanywaje ndiposa tuweze kupata suluhu na viongozi waliochaguliwa wakae chini waanze kutekeleza wajibu wao?
Kwanza kabisa, malumbano ambayo yanaendelea katika nchi yetu ni malumbano ambayo kwa kiwango kingine yanazuru kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yanaenda kuathiri uchumi wetu. Serikali ina majukumu yake ambayo tulikuwa tumeyapa wakati uchaguzi ulipoisha, lakini tunaomba kwamba hii malumbano kwamba wapate njia ya kuitatua, kwa sababu kama wakati huu sisi kama Trans Nzoia ndio tunapanda mahindi, tungependa viongozi waangazie sana mambo ya mbolea na mambo mengine. Uchumi wetu umekuwa sio mzuri, kwa hivyo opposition wako na right yao ku correct serikali, kwa kuweka in check, lakini pia watafute njia mwafaka ambaye watawasiliana na serikali kwa njia ambayo haitaumiza mwananchi, kwa sababu kwa sasa tunatarajia viongozi hawa wakuwe sasa wanajaribu kutatua hali ya vile maisha imekuwa juu, vitu zimeenda ghali. Tungekuwa naona wanalumbana, kwa hiyo ingekuwa sawa, lakini wakianza kulumbania mambo ya uongozi ambao tumekaa tu ni miezi kama 3-4 imeisha kutoka tumalize uchaguzi, nadhani hiyo mambo itaathiri zaidi wananchi, na sisi si peke yetu. Tungeomba upinzani wakuwe na mambo yao wanafanya, wako na haki ya kufanya hivyo, lakini wakuwe na njia mbadala wa engage serikali kwa njia ambayo itafanya mkaaji ama mwananchi asiwe na hasara. Tunatarajia wa deliver, lakini si kulumbana kwa sasa.
Okay. Njenga, we pia unatarajia wadeliver na wasilumbane. Je, upinzani itumie mbinu gani kuikosoa serikali bila kuingiza malumbano katika taifa hili?
Kwa majina mimi naitwa Njenga Karume, kiongozi ya vijana hapa hivi Trans Nzoia. Kwa upande wangu mimi naona malumbano lazima yawe, haswa saa hizi mapema. Manake vijana tunasema mapema ndio best. Tukisema tungoje ngoje bado ngoja ngoje umiza matumbo. Saa hii wache serikali iwekwe kwa njia sahihi ambayo njia inafaa. Wache wapeleke tufuate utaratibu. Sababu ukisema unawanyima nguvu kweli, mambo hatutajua ambavyo yanatendeka. Lazima wawekwe kwa mstari vizuri, tufuate utaratibu, sababu upinzani umekuwako tangu enzi za jadi. Upinzani umekuwa. Kwa hivyo tuendelee kufuata tu na tuendelee kuwapa pia viongozi wa upinzani heshima zao na tuwape nafasi pia wakaweze kutukosoa mahali ambapo tumekosea. Naam.
Je, unafikiri malumbano hayo yataathiri mwelekeo katika taifa hili?
Haya yataathiri kwa upande fulani, yataathiri kidogo, lakini naamini yakishaathiri kidogo kutakuwa na mwisho mzuri, sababu mapema mapema hivi hakuwezi kosa sintofahamu kidogo, lakini mwishowe kabisa najua tutaenda kwa njia ambayo tunataka wote.
Hayo ni maoni kutoka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na malumbano ambayo yanashuhudiwa katika taifa hili kwa sasa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.
Naam, bila shaka mtazamaji, kule tukipata maoni na mjadala hapa studioni unaendelea tu, maanake ni moto na kila mtu anatoa maoni yake kuhusiana na hili. Tunazungumza haya maswala ili tuweze kuwa na nchi ambayo tutaipenda sote, na yule ambaye yupo akubaliwe na yule ambaye yupo asubiri wakati wake akubaliwe. Meshack Odede anatabasamu. Lakini kuna swala moja ningependa kuwauliza, manake kama nilivyosema kwamba kila jambo linazalisha jambo. Nafikiri tangu tuanze mikutano kuna mengi yameweza kujitokeza hapo ndani. Shutuma dhidi ya tume ya uchaguzi ilivyosimamia uchaguzi hapo. Tumekwenda hivi sasa pia kwa masuala ya ushuru anaenda kuja hapo ndani. Na imekuwa ni kama tabia kwamba kila baada ya miaka 5 lazima tutazungumza kuhusu masuala ya tume ya uchaguzi na lazima tutaweza kuikosoa, na pia yaliyofanyika katika uchaguzi uliofika yaonyesha wazi kwamba palikuwa kuna tatizo katika tume, kwa sababu walikuwa kwa wazungumzi kwa sauti moja. Hatutaki au tuyapatane nayo katika uchaguzi unaokuja. Tungependa kuweza kupata tume ambayo itazungumza kwa sauti moja na tume ambayo mwisho wa kwisha itaweza kutoa matokeo ambayo itakuwa ndio yanawakilisha sauti ya Mkenya, na pia viongozi wakubaliane na yale ambayo itakaweza kutolewa. Sasa hii kidole lawama kinapelekwa kwa tume. Je, tuna haki ya kuweza kuilaumu tume wakati tulikwenda tukaleta madai ya tume mbele ya majaji wetu, majaji wakasikiza madai ya tume wakaamua walioyaamua? Tuna haki ama tutafute mipango tu ya kujipanga katika safari za kesho kutu?
Kaka Rashid, nianze kwa kusema kwamba ni vyema tuangalie historia na tuweze kujifunza. Wanasema ni mjinga tu ambaye hataona kwamba yale yalifanyika ama kitu kifanyika lazima utafute njia mbadala. Historia ambayo tuko nayo na hulka zetu ya siasa ni kwamba siasa yetu ni ya ubinafsi na siasa yetu ni ya ukabila, ambapo tatizo linatokea kwa sababu tume wakati inateuliwa na wakati inatekeleza wajibu wake, kuna matatizo yanatokea pale kwa sababu hakuna kuaminiana na wanasiasa wanaingilia pale na wanatuletea matatizo ambayo tuko nayo kwa sasa. Ili kutafuta suluhu inatakiwa kwanza tuweze kupiga msasa tume hii ya Chebukati na Chebukati vile ameondoka. Tufanye ile audit kurudi kule nyuma ili tujue shida huwa inatokea wapi. Kwa sababu hata ile ambayo ilipeanwa kama evidence ilienda kwenye mahakama ya upeo, pengine tutakuja kuuswali kwamba kweli ilikuwa ukweli ama hapana. Kwa sababu gani? Angalia hulka ya siasa kwa sasa. Tunaambiwa kuna wale walikuwa na kesi zikaondolewa, wanarejea wanasema kwamba hawakuwa na kesi. Utaamini hata yale ambayo yalifanyika kwenye mahakama ya upeo? Uende usiamini. Pili, sio lazima kwamba Raila Odinga anahitaji handshake. Lazima tuondoe hiyo dhana, kwa sababu pengine tunatumia historia kwamba anahitaji. Hahitaji handshake, yeye anahitaji serikali. Anataka kuwa pale apate hiyo nafasi, na ndio hivi inakuwa kwamba ni vigumu tuketi hapa tukisema kwamba ni handshake. Yeye anasema kwamba alidhalilishwa.
Lakini itakuwaje hilo, lakini nasemaje, litakuwaje hilo wakati ile ngazi ya juu kabisa yetu ya kisheria iliamua tofauti? Kwa ni kwamba hichi kilio, nisaidie wewe kama nisaidie kwa kitu kimoja.
Sasa tuko na nafasi, sasa itahitaji hivi, yeah.
Hapa kuna mtu ambaye yuko madarakani kama rais, ambaye watu walipokuja wametoka na lalama wakaenda mahakamani, akatoa muda, akachukua majopo yake mawakili, wala akatoa mawakili, akazungumzwa aliyozungumzwa, mwisho wa kwisha ushindi akakabidhiwa, akaapishwa, anaongoza nchi. Kuna mtu anakuja akisema kwamba tumepata mtu ndani ya IEBC ambaye amejitokeza, ametufichulia kwamba tuko hivi na hivi na hivi. Sasa hiki kitaweza kubadilisha hiki cha mahakama ya upeo?
Hakitabadili,
Na kama hakiwezi kubadilisha na kinashikiliwa, kinakusudia nini?
lazima tutafute njia mwafaka, kwa sababu hawa wanalalama na hata wale ambao wamejitokeza wanasema oh, kuna mambo fulani. Ndio kuna rais apeane nafasi waweze kufanya ile audit ambayo wanaona kwamba itawaridhisha. Maana njia moja kujaribu kutafuta ile healing ni kuja kwa ukweli kwamba ni kweli ulishindwa, kubali. Na itakuwa vipi? Kuna masuala ambayo yanajitokeza. IEBC hata saizi vile tume yenyewe imeshaundwa hivi, wameyaunda kupitia bunge ambalo rais aliposhinda aliwachukua wapinzani akawaleta upande wake, kumaanisha hata wale ambao wanapitisha ile sheria kwenye bunge wote wako mrengo wa serikali. Hapa hivi hatuoni nafasi ya upinzani. Pili, masuala ambayo yanajitokeza ambayo ni ya ushuru, ndio huenda William Ruto anataka kutumia ile taadhima ama ile philosophy ya Mwai Kibaki kwamba tulipe ushuru. Wakati huo walikuwa wanalipa ushuru, lakini hatukuwa na mambo ya corruption. Serikali hii imekuja kwenye mamlaka ikiwa kwamba tuko na vigezo ambayo ni muhimu sana upande wetu, tunalalama kwamba kuna masuala ya ufisadi ambayo serikali inatakiwa ishughulikie. Kwa sasa serikali imenyamazia yale masuala ya ufisadi, lakini Hapa wanatuambia kwamba heshimu, ndio ni sawa, wananchi wangependa kuheshimu ili kazi iendeleze. Serikali ipeane nafasi kwa wale wenye lalama wasikizwe, na yale ambao wanaona kwamba itatusaidia kama taifa, kwa sababu kuna haja sisi kama taifa kuungana, kukubaliana, kumheshimu rais, na rais naye aone kwamba wenye lalama wapewe nafasi, watoe cheche zao, wasikizwe na turekebishe nchi kusonga mbele, kwa sababu hatutaendelea kulalama kila siku. Lazima apeane nafasi, awasikize na tutafute. Si lazima handshake, lakini kama ni audit ambao wanataka kufanya ama ni ile tume itachunguza. Kwa mfano wale waleta vurugu kule Bomas, ni nani? Ikiwa tuwachunguza pale, tushikanishe pamoja na tume, tuone tume hawa watatu walifanya kazi vipi, hawa wanne walifanya kazi vipi, majibu yalitolewa hivi, ndio tumekubali, lakini hapa tuseme nani atachukua political responsibility na nani ambaye tutashtaki, ili 2027 hatutakuwa na mwenyekiti ambaye atatupeleka kwa njia ambayo inaweza pasua nchi.
Na anazungumza hapo daktari anasema kwamba labda pengine wanataka tu nafasi ya kuitwa na labda pengine wasikizi wakiwa wanasema kwamba lengo lao ni labda ni kuundwa jopo ambalo litakuwa linazungumzia hayo mengine. Labda pengine njia kama ninavyomuelewa ni kwamba labda pia njia pekee yake ya wao kusikilizwa labda ni hayo maandamano ya amani ambayo yanaendelea, ama kuna njia tofauti ambayo wanaweza kuitumia.
Rashidi, nataka kusema hivi. Unajua hizi timu zilikuwa na mawazo yao, walikuwa na ajenda zao ambao walikuwa wameziandaa kwa ajili ya kutumikia taifa hili. So kuna uwezekano ajenda zao wanapoziingiza kwa kutumia watu hawa, kuna kauzibe fulani kako sehemu. Sasa wanasema ili ajenda hizi zitimizwe, lazima tuende njia hii. Na njia hii nafikiri ndio inasikilizwa mapema kuliko njia nyingine yoyote. Na rais akitaka kuweza, kwa sababu yeye ndio raia namba moja, ana uwezo wa kuunganisha Wakenya kabla hayajafikia mambo haya. Na haya yatategemea na matamshi yake, anatamka vipi anapokuwa katika majukwaa. Sasa wale ambao anawatumia ili waweze kutamka maovu, mambo ambayo yatawakera Wakenya yasiwaunganishe, hawa ndio anatakiwa kuwaziba midomo. Tofauti na hivyo, tutakuwa tunacheza mpira ambao kumaliza itakuwa ni ngumu. Mimi nakumbuka mwaka 1990 Nicolae Ceausescu alisubiria mpaka maadui wakawa wengi. So katika uongozi usubirii maadui wawe wengi, unajaribu maadui wawe marafiki ndio uweze kufaulu katika uongozi.
Kuna swali nitakuuliza
Nikitoa historia hapa ya Nicolae Ceausescu kidogo nitachukua muda, lakini sitaki kwenda hapo sana.
hapo.
Isipokuwa nasema hapa wanatakiwa kuwa makini. Vile vile nakumbuka kuna siku moja nilikuwa hapa nikawaambia Wakenya hivi, ili mambo haya ya kupelekana mahakamani yaishe, Wakenya tokeni, tunataka mtu amshinde mwenzake na kura milioni 3, kwa sababu milioni 3 huwezi ongea. Lakini Wakenya hawakujitokeza kwenye uchaguzi, walikuwa wanasema ameshinda, ameshinda, ameshinda na hujapiga kura.
Na mtarudi, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kabla niende kwa Evans Asiba. Swala moja ni kwamba je, mtu anaweza kujiuliza tu, mtu kutozwa ushuru ni jambo ambalo ni muhimu. Watu wote wanataka waweze kutozwa ushuru ndio tusonge mbele. Na kuna kitu daktari ameweza kulizungumza. Ili swala la ushuru vipi linaegemezwa kisiasa?
Sasa shida tulionayo sasa hivi Kenya, nataka nikwambie hivi, mtu anapopata nafasi ya kuwa mamlakani anamuona ambaye alikuwa upande huo hayupo, yuko kule, anamdharau, yani anamuona kama ana siri fulani kwamba ya kumzidi. Lakini akumbuke kuna jambo moja la muhimu sana. Kuna msemo mmoja kwa Kiswahili unasema cheo ni dhamana, hata we kesho utakuwa haupo, atakuja mwingine ulioyaongea na watakuongelea na wewe hayo hayo, kwa sababu hapa ni bandika bandua, kesho kuna atakaye kuongelea hivyo.
Naam.
So inatakiwa unapokuwa pale utafute lugha nzuri ya kutafuta kodi, kwa sababu kodi ni lazima kila mtu alipe. Nchi hii kuna wengi wao hawalipi kodi, hiyo inajulikana, kwa sababu ana fulani amekaa naye ambaye ni kiongozi, anakuwa anamkingia pale kifua.
Tutarudi tuzungumze kwa kirefu. Aya, sawa sawa, shukrani. Tutaweza kuzungumza kwa kirefu swala la ushuru tulizungumze kwa undani zaidi. Maanake nafikiri hapo ndio kila kitu. Serikali inahitaji kila mtu alipe ushuru. Kuna mswada ule ambao umeweza kupelekwa na Bwana Simon Cherargei akisema kwamba hata wale waliokuwepo pia nao kidogo walipe ili ile iliyopo isaidie kupeleka serikali yetu mbele zaidi. Mtazamaji, kuna mengi tutayazungumza. Kabla turudi studioni, tutarudi na Evans Asiba pia Nakuru atupe maoni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya.